Habari wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na leo nimewaletea mapishi ya githeri na mahitaji ni kama yafuatayo. Tuko na tomato tatu zilizokatwakatwa, carrots, hoho, kitunguu maji na dania, na pia tuko na viazi na kitunguu saumu kilichopondwa, na kando na hayo tuko na githeri kilichochemshwa kaiva vizuri. Utabandika sufuria yako katika jiko ama katika meko, uyache mafuta hadi yapate moto, alafu utaweka vitunguu maji kama mnavyoona kwenye hiyo video. Weke vitunguu maji na ukoroge vizuri hadi vinapoanza kuiva. Na vinapoanza kuiva utaweka hoho zako, ama ukipenda unaweza weka tu venye unapenda, but mimi after kuweka vitunguu niliweka hoho. Kwa bahati mbaya karoti zikaingia. Na baada ya hapo utakoroga vizuri, uchanganyikane na vitunguu na viendelee kuiva vizuri. Kuna wengine mtu anapenda dania kuweka baada asheka everything ndio apate ile harufu poa, but mimi huwa napenda dania yangu iive vizuri, as in hoho yangu iive vizuri na viazi. Na baada hapo utaweka karoti zako kama unavyoona na kukoroga vizuri na kuzipa muda kiasi ili ziive vizuri na mafuta. Pia pika hivi kitheri chako na utapenda. Okay, baada hapo utaweka kitunguu saumu ulichokiponda vizuri na kulainika. Ukipenda pia kitunguu saumu chako unaweza kichanganya na dania ama uwekeke tofauti. Hapo niliponda kitunguu saumu kando na dania nilizikatakata kando, na nikaweka kitunguu saumu, na baada ya hapo nikaweka dania. Utakoroga vizuri, changanye vizuri, na kwa takriban kama dakika 2-3 hivi itakuwa mchanganyiko wetu huu umeiva vizuri na mafuta. Na bila kuchelewa utaweka tomato kama mnavyoona. Tomato zinaweza kuwa za mwisho, na kama pia kuna viazi unaweza weka pia kabla ya tomato ili vive vizuri na mafuta, ama baada ya usheka tomato zako, usheka maji everything, unaweza ongeza viazi. Hizi steps hazimata sana, chenye kinamata ni the end product. Utaweka na chumvi yako kiasi, kama ni mwenye kupenda chumvi nyingi utaweka kiwango chenye unapenda, na kama hupendi chumvi nyingi utaweka kiwango kidogo. So chumvi haina size, utaweka upendavyo, unavyopenda yani. Utakoroga vizuri, uhakikishe kila kitu kinakolea chumvi vizuri, ndio isiwe nyingi upande mwingine na upande mwingine ikawa kidogo. Utazifinika tomato zako ama utaziacha kwa muda kidogo, na kabla ufinike Saona kama mimi nimeongeza viazi, kwa hiyo baada ya kuongeza tomato utaongeza viazi, na pia kama nilivyosema awali unaweza ongeza viazi kabla ya tomato ama tomato baadaye uweke viazi. Utakoroga vizuri kama unavyoona, alafu ni vizuri ufinike. Baada ya tomato zangu kulainika, hapo niliweka githeri na kuchanganya vizuri kabla niongeze maji. Nilihakikisha githeri changu kimechanganyikana vizuri na viungo nilivyovikaanga. Na hapa itategemea kiwango cha maji yenye utaweka. Kama una mwenye kupenda supu sana utaweka maji ambayo ataziba githeri chako, ndo at least viazi vyako viive vizuri. Na kama pia hupendi supu, unaweza weka tu maji kiasi ambayo yataivisha viazi vyako. Kama mimi ni mtu wa kupenda supu katika githeri, ndio maana nikaweka maji kama mnavyoona. Na baada hapo utafinika githeri chako kwa takriban 10 to 15 minutes kwa moto ambao si mdogo mdogo sana. Na hatimaye huo ndo muonekano wetu wa githeri. Angalia venye kiko, mashallah, kimeiva vizuri. Unaweza serve kwa mkate, chapati, mahamri, ama unaweza kula tu na avocado. Mashallah, very nice. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Thanks so much. Karibuni tena. Na usisahau kusubscribe, comment, like and share.